Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamshukuru Mungu kipekee sana kwa ajili ya madhabahu hii. Nafikiri mnakumbuka ile siku nilitoa ushuhuda hapa, mtumishi akaunganisha watu huku nyuma yangu akasema pokea nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Nilipokea nguvu ya ajabu, ya ajabu. Hapa nina picha ya pembe iliyoota pale nyumbani kwangu.
Yaani imeota kama majani.
Imeota, ina mizizi kabisa. Nina jirani yangu ambaye amejenga jiko lake mpakani. Sasa hiyo siku ilikuwa ni siku ya tarehe 9 mwezi huu. Nikashuhudiwa na Roho kwamba nikang'oe majani pale pembeni, nimeotesha bustani ya mboga. Wakati nang'oa yale majani, nikang'oa, nikang'oa, sikufika pale mahali hiyo pembe imeota. Nikasikia mbona hujang'oa majani yote? Nikaendelea kusogea, nikang'oa yale majani. Nikakuta ile pembe iko pembeni kabisa, imekita kwenye ule ukuta wa jirani yangu. Nikasema hii kitu gani? Kwa mbona pembe inaotaje? Ina mizizi kabisa, nimepiga picha iko hapo.
Hebu onyesha hiyo picha. Jamani, naomba sio wafuati. Naomba wale watu ambao wanataka kuangalia waje hapa, watu ambao wanajua maana ya WhatsApp waje mara moja. Kama unatumiaga WhatsApp njoo hapo uangalie. Huku na huku mthibitishe, huku na huku mthibitishe wote.
Unaweza ukapitisha tu watu wakaona.
Watu watapeleka hapa.
So apeleke waone.
Wataona? Njoo huku, mtu wa huku atoke jamani, njoo angalia pembe inavyoota.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Wewe endelea mama kuonyesha.
Nilivyokuta hiyo jinsi sasa hiyo pembe imeshika kwenye ule ukuta, nikajitahidi kung'oa nikashindwa. Nilikuwa peke yangu tu masaa ya jioni ya saa 11. Nikasema acha watoto wakija kesho nitawaambia wanisaidie kung'oa. Sikujua ni kitu gani kilichotokea. Asubuhi ya tarehe 10, ilikuwa ni siku ya Jumapili, sikuja ibada wala sikuenda popote. Nikawa nafanya usafi, nikakumbuka ile pembe. Nilivyokumbuka nikamuita yule kijana wangu naye washuhudiaga hapa kwamba ni fundi umeme, alikuwepo. Nikamwambia hebu njoo. Akaja, nikamwambia hebu nenda pale, kuna kitu jana nilikuwa nang'oa nikashindwa kung'oa. Yule kijana akajitahidi kadri ya nguvu zake akang'oa, kama kisiki kimeshika sana. Alipong'oa akaniletea, nikamwambia usiniletee, weka kwenye bati yao jirani hapo sasa. Kitendo cha kufika pale niliko dakika 2 hazikuisha, akaniambia najisikia vibaya, nasikia kizunguzungu. Nikafikiri ananitania. Naona mtoto analegea na anataka kuanguka. Nikachukua mkono tu nikamwambia katika jina la Yesu ninakataa roho ya mauti juu yako, nakataa roho ya mashambulizi na malipizi katika jina la Yesu. Yule mtoto akawa mzima, jasho likatiririka mwili mzima. Nikashangaa sana, ni zile nguvu ambazo mtumishi alisema pokea nguvu. Nienda na nguvu za ajabu kuliko maelezo. Nilikuwa napoteza mtoto, saa hizi tungekuwa tunaongea habari zingine, kwa sababu aliniambia sijawahi kujua kwamba roho inatokaga haraka namna hiyo. Mpaka amewaogopa wale watu wa familia ile, anachukia kabisa ile sehemu. Akasema kwa nini watu wanakuwa washirikina? Akamwambia Mungu alikuwa anataka kudhibitisha tu nguvu za Mungu ambazo ameweka ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Nimeishia hapo kwa ushuhuda wa huyo kijana.